Sababu moja kwamba watu hao wameshindwa kujua kwamba mahali popote ambako Mungu anakuweka, anakuweka kama wakili na mwangalizi wa kimbingu mahali pale. Anatarajia kuona ustawi wa taifa, anatarajia kuona ustawi wa jamii katika nafasi ambayo Mungu amekupa. Bwana apewe sifa. Haleluya. Sababu nyingine ama kusudi la Mungu kwa kijana. Kwa nini kijana? Ana kusudi lipi kwa kijana? Nne, tunasema amemkusudia kijana aandae kizazi na taifa la haki au familia takatifu hapa duniani. Leo tunaweza kuzungumza na kuwaona mkajiona yamkini labda vijana wadogo, lakini hapa mimi ninapowaona hapa nawaona wababa wenye familia zao kwa siku za usoni, nawaona wamama wenye watoto wao na familia zao kwa siku za usoni, nawaona wabibi wenye wajukuu kwa siku za usoni, wako hapa. Sasa nani, ni yupi amepewa nafasi ya kutengeneza taifa takatifu? Manake ni watu wanapoingia katika familia. Hao wanaoingia katika familia wametokea wapi? Wametokea kwenye ujana. Manake hawa vijana wakikaa sawasawa, Mungu amekusudia wao waweze kuwa sehemu ama njia ya kutengeneza familia takatifu, ya kutengeneza jamii takatifu, ya kutengeneza taifa takatifu. Kwa hiyo hapa ulipo, Mungu anakusudia wewe ulioko mahali hapa, uje utengeneze familia inayomjua Mungu, uje utengeneze watoto wenye hofu ya Mungu, watakaomtumikia Mungu tangu utoto wao mpaka ujana wao. Unajua, sikiliza, Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi, Daudi anasema tangu nikiwa mzee na sasa nini? Tangu nikiwa kijana na sasa nini? Mzee. Kwa nini analifaa ujana alafu anafika mahali alipo kwenye uzee wake? Maana yake anaonyesha kwamba alitembea na Mungu tangu ujana wake. Ana kitu cha kumshuhudia Mungu tangu ujana wake. Haleluya. Kwa hiyo Mungu amekusudia kwamba kijana aweze kutengeneza taifa takatifu, taifa teule. Na taifa linatokea wapi? Taifa linatokea kwenye jamii. Jamii inatokea wapi? Jamii inatokea kwenye familia. Familia inatokea wapi? Inatokea kwa watu wawili separate, si ndio? Kijana wa kike na kijana wa kiume. Kwa hapa leo tuna kina mama wengi wako hapa, mimi nawaona kina mama wengi, si ndio? Alafu tuna kina baba wengi. Lakini katika kusema haya simaanishi mwanze kuchumbiana.